Hapa jijini Nairobi na washikadau katika sekta ya uchukuzi wamelalama kuhusu idadi ndogo ya Wakenya wanaosafiri kuelekea vijijini, hili likiathiri pakubwa mapato yao, na madereva wa magari ya usafiri wa umma wakisema kuwa mabasi yaliyokusudiwa kuelekea mashinani yameegeshwa kwenye vituo vikuu vya mabasi hapa jijini Nairobi, na idadi ya wanaosafiri vijijini ikipungua maradufu ikilinganishwa na miaka ya awali. Haya yanajiri huku wasafiri wakilalamikia pakubwa kuhusu bei ya juu ya nauli, kama mwanahabari wetu Hibak Said anavyotueleza.
Msimu wa Krismasi huashiria wakati wa furaha na shamra shamra, lakini si hali kwa wahudumu wa magari ya usafiri wa umma, huku mabasi yaliyotarajiwa kuwa njiani kwenda mashinani yameegeshwa huku Nairobi. Hali si hali.
Magari ni mingi, ni mingi kuliko abiria. Kwa hivyo hatuwezi linganisha na ile miaka imepita na Krismasi ya mwaka huu.
Last year it was around 400 cars. Hii mwaka ijakuwa mingi, maybe 350 to hapo 300 actually. Yeah.
Madereva wanasema wakati sawa na huu miaka iliyopita, Wakenya wangekuwa wamefurika katika vituo vya magari, foleni ndefu zikishuhudiwa ili kupata fursa ya kusherekea Krismasi na familia katika maeneo mbalimbali nchini.
Tuseme hiyo wakati ilikuwa 800, sasa hii imekuwa 1000 ama inachezea hapo 900 ama 1000, na bado unaona kuna shida shida ya usafirishaji bado iko chini kiasi kabisa. Tumeumia kama sisi watu wa madereva na wengine tu, sekta yani ya matatu imeumia sana.
Wanasema sasa muda unayoyoma na mapato bado haijafikia malengo ya mwezi huu.
Kuna wale walikuwa wamechukua magari za loan wamelemewa, na zinachukuliwa ni nini? Ni watu walikuwa wamewauzia, na sio kutaka kwao, ni uchumi ilienda chini. So unakuta wanajaribu kutarget lakini nashinda. Utafanya nini? Si unairejesha tu, usijipatie pressure.
Kwanza hii Krismasi tumeteseka sana kwa sababu fare imehike sana. Wakati tulikuwa naenda Kisii kitambo ilikuwa 1000. Kwa wakati huu tumeomba hata 3000, mwisho nakuambia 2500. Kwa kweli tumeteseka sana, hii uchumi ni ngumu.
Wasafiri nao wanalalamikia kuhusu kupanda maradufu kwa nauli, wakisema hali ngumu ya uchumi umewalazimu kupunguza matumizi ya pesa huku bei ya bidhaa ikiendelea kuongezeka.
Hakuna pesa. Sasa hata ukicompare kama leo 25th ilikuwa, ukifika kama tuseme last year ilikuwa mzuri sana, 25th unasafiri bila shida, lakini ukifika kama leo sasa unapata bei yenye ilikuwa ni ya jana bado ni ya leo. Sasa kuna ugumu sana.
Swali sasa ni je, hali hii ndiyo hali mpya ya Krismasi kwa Wakenya wa kawaida? Hibak Said, TV47.